Yes, my True K fraternity, my True K TV family, thank you so much for tuning in once again. This is Director J, na kama kawaida huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. So, guys, mimi niliwaambia kitu moja, siezingi taka sana kwenda against whatever we agreed together, whatever you guys told me, singetaka kwenda against hiyo kitu. But kutokea jana usiku I've been trying, eh? Unajua nimepata calls kama mbili tatu za bwana Alex kutoka huko kwa msitu, na mimi nikisikiza sauti nasikia ni yake, unaona. Lakini sasa sijajua vile kulienda kwa sababu the guy came live pale, I was not present by then, alikuwaga Bella and whatever aliwaambia you guys, mliongea, sijui mliongea nini na yeye, sikufuatilia sana cause pia mimi nilikuwa na vitu zangu zinanisumbua sana. So this time round vile nimetokea tu OC, jamaa aliniambia nimpeleke gari nikawa rescue na nini, and wakati nilikuwa naelekea pale mkanikataza, mkanisimamisha. So vile nilipiga simu kule station nikamwambia mwenzenu anaitisha usaidizi kule, waliniambia watashughulika, unaona. Now I think kuna day imepita, a whole day imepita, na unajua sasa mtoi ni wangu bana, sasa lazima ni feel hiyo pain kwa sababu I have to, huwezi lala kama unajua I am supposed to be on that mission. Yes, bado mguu wangu bado uko na uchungu, but it does not mean kwamba sifai kuwa nimeenda kule, sifai kuwa nimeleta backup, unaelewa? So this time round nilipata call ingine kutoka kwa special agent fulani. Nilipigiwa simu tu kaambiwa, oh, sijui anatry kurespond, anatry kupigia makara wake hawa respond, what is not happening. So sijajua, and right now sasa ni mara yangu ya tatu sasa nitakuwa naenda station. Mara ya kwanza sikupata Mary, mara ya pili nimpata na akaniambia lazima kuna protocol kule. Bwana Alex alienda ile mission kama haikuwa official mission. Na ukiwa kama uko official mission huwezi saidiwa na nini juu you are going against the law, unaona. So nikiangalia kama jamaa ameenda against the law juu yangu inani haunt kwa sababu I should be the one maybe, you understand guys, eh? So right now, right away, I don't know what to say, and I have to, let me just try to call him again, nione kama itaweza work, kama ndaweza kumpata juu nimempigia pigia mara mingi ashiki, unaona. Na mimi singetaka kukaa hapa ati niko recordia video. Niko sure hata some of you will tell me, will ask me why you still seated there and your kid is nowhere to be seen, unaona. So let me call him, eh? You guys mtasikia. Officer Alex, yes, tusikie what is not happening. Yeah, I think niweke hapa tu, I think imeingia.
Walikuwa watatu. Halo.
Hello sir.
Halo, vipi?
Poa sana, eh?
Poa poa kabisa, niambie.
Oh, kidogo. Oh. Nimepiga. Nimepata Alex nika manze, sio huyo, sio huyo manze. Hata mimi kichwa yangu iko mbele mbaya sana. Unaona?
Halo.
Yes, bwana officer.
J, J.
Yes sir.
J, uko wapi?
Yeah?
Uko wapi?
Niko kwa barabara nakuja.
Kwa barabara. J, mbona manze unachelewa hivi? Si tulikuwa tumeongea.
Okay, what is the unajua nilikuwa kwa barabara nikikuja na unajua sasa ni wakati ulinipigia hatukuelewa exactly juu sikuwa nilijaribu kutafuta watu wa kunisaidia kuja huko.
Ha?
Unaona?
J, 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 tebu kwanza nisikize tu na unisikize vizuri.
Hello. Yes.
Eh?
Yes.
Sasa hii tuko kwa msitu na one of my officers ameshutiwa already.
Okay.
Another one is injured. Na hakuna mtu mwingine mwenye tulikuwa tusha agree anakuja kwa hii operation. Wewe mfanya maza hapo hivyo ni nini?
Jay, kuna mse mwenye tulikuwa tumeagree anakuja.
Hello?
These are private, indeed private hired people. So we do not have any backup. Nilikuwa na expect tushafika hapa hivi haraka. Kwani shida iko wapi?
Unajua saa nimetry juu chini, unajua nimetry kukuja, nikakuja nikajaribu kuongea na watu wangu, wakaniambia maybe ni inaweza kuwa ni setup ya watu, nisikuje peke yangu. Sasa najaribu kuja kutafuta means za kukuja huko, nashindwa nifanye nini ndugu yangu. Unajua bado mimi mguu yangu imeumia.
Jay, we fanyaje? You have us already. Uko na mimi, I'm a trained officer. We kuja. We kuja, ukikuja mtoto wako anapatikana immediate. Nisha identify penye mtoto wako. All we need is mode of transportation haraka. Mimi nimeshikwa hapa. Eh? Na niko na hawa watu hapa hivi ndani already. Harakisha, harakisha tafadhali, harakisha Jay. You want to see your kid or not?
Yeah, I want to see him obvious. Of course I want to see him.
Eh?
Of course I want to see him.
Alafu why are you taking so long kufanya kitu so simple yenye nilikuwa nishaongea na wewe mpaka tuka agree this will be the final part and this will be the most important part and I will need you personally to handle this thing, to handle this part.
Unajua hata wewe tukiongea na wewe tuko hospitali hata ulikuwa hutaki nikuje kwa hiyo mission. Si unajua?
Ati
Si unajua nikiwa OC tukiongea huko nataka nikuje kwa hiyo mission.
ongea na nguvu, sikusikii vizuri Jay.
Nasema
Wewe mfanya mata.
si unajua hata tukiongea na wewe haukuwa unataka nikiwa OC, hukuwa unataka nikuje kwa hii mission.
Eh. True, but the vitu zilichange, Jay. I explained to you very well. Vitu zilichange. No, none of the officers hired by the government walikuwa wanataka kuhandle hii kesi. Sijui kama unanielewa. Hawakuwa wanataka kuhandle this case at all.
Kwa nini?
I had to source some two people. Watu nilikuwa nataka watatu but nilipata wawili. Two people na mmoja ndio huyo ashashutiwa, kwa mwingine ako injured. Jay. And my sina simu yangu wewe tu nimepata simu ingine tu hapo hivyo. Hakuna sipati Officer Mary, sipatani na Officer Mary. Officer Mary hata sijui ako wapi.
Mm.
So mimi nataka uchangamke, changamka haraka. Mimi nataka nimalize hii mission yako, hii story. Niko na vitu zingine za kuhandle Jay. Na hapo hivi penye niko, we are not hatuko vizuri.
Yeah. Okay.
Hatuko vizuri.
Okay.
Harakisha, so kama unajua manzio penye huko, just drive your car to where we are. Nimesha kutumia map. Si nimekutumia nini map?
Yes, sir.
Nike mpaka nikapin location.
Yes, sir.
Please do the necessary.
Okay.
Fanya harakisha, harakisha. All we need to do is find you here. Twende place yenye mtoto wako, tuchukue mtoto, niingize ama officers wangu wengine na niwapeleke.
Lakini Bwana Alex, kama we kama askari, mbona usiite backup ya askari wengine?
Ati?
Nauliza, hakuna askari mwingine anajisikia kuja kukusaidia kwa backup yako?
Hakuna askari mwingine mwenye anakuja, hakuna askari mwingine, not unless I find out, because pia tangu nimeshikwa huku, nilitekwa nyara, sijajua, sina any mode of communication. Hii ni simu ya Mofa natumia kukuongelesha.
Yeah. Oh. Okay.
I don't have anything with me. Mimi nimepata tu namba yako na tulikuwa tusha agree na Mofa, tunajua venye tunafanya. Unaona? So mimi nakwambia you just do the necessary and ensure unakuja na nini, unaleta gari.
Mhm.
Tutoke hapa bana. This is not a good place. We're in the middle of nowhere. Hatujui hata penye tuko. Na nishakupinia location.
Okay. Okay.
Ama utaona ama hujui directions, Jay.
Nimejua, nimeona ndugu yangu. Wacha nifanye juu chini. Hello?
Nakusikia.
Wacha nifanye juu chini nikuje. Sawa?
Haya, tafadhali.
Sawa sawa. Sasa nijaribu kutafuta kina Officer Mary.
Nimejaribu kutafuta kina Officer Mary, Officer Mary hapatikani. I don't know man, I don't know if the number, kuna venye unaweza pigia police officer na namba yake na normal call kama venye natumia hii simu ya Mofa na huwezi mpata. Unaona?
Mhm. Mhm.
Yeah, and that form siwezi pigia na that distress call siwezi make na simu ya Mofa because he's also a criminal in this case.
Mm.
Si wewe unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Please, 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 just ensure that you reach here on time. Harakisha, we go save your kid. Na mimi nimalizane na hii mission.
Okay.
Ni sawa? So umefika wapi?
Okay. Mm?
Umefika wapi ama ndio unataka kutoka ukuje?
Ndio, sawa, niko, acha nikuje. Acha nikuje.
Fanya hivi Jay, eh?
Yeah.
Just so you know, nishaona penye mtoto wako ako. So you are the only person standing on the way right now to saving this kid. Ni sawa?
Okay, sir.
So just do the necessary. Be a father this time.
Okay.
Haya.
Guys, I hope mmesikia officer venye ameniambia, na hata kama wewe ni wewe ungefanya nini? Si acheni niishie nikanyage hapo hivi mahali nifike. Kama mbaya ikuwe tu mbaya, juu sasa mimi sijui, eh? I have to do everything, eh? I have to make sure nimefanya kila kitu. You understand guys, eh? Mimi sina otherwise. What I'll do, napigia huyo jamaa mwenye amenipigia akiniuliza watu wake wako wapi, kwenda venye kutaenda tu, huyo ndo anashtua tu saa hii. Acha huyo ndashtua tu saa hizi. So thank you so much for everything guys. Mimi naweza shukuru sana kwa saa hizi, but let's keep, put me in your prayers please. Sijui but sasa sawa, kata hiyo kitu twende.